Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Tuingie moja kwa moja katika neno la Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Na tutaenda kupata neno la asubuhi ya leo katika kitabu ya Zaburi, mlango wake ni 40. Tutasoma mstari kadhaa pale, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, na Bwana ataenda kutubariki asubuhi ya leo. Kwa hiyo karibu sana kwenye neno la Bwana, ukiwa mbali, ukiwa karibu, basi tunakukaribisha asubuhi ya leo tupate kwenda kusikia Bwana anasema nini katika maisha yetu asubuhi ya leo, na Mungu atatubariki sana. Naomba tu mtu ambaye atasoma kwa Kiswahili alafu tupate kuendelea. Zaburi mlango wa 40, mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 4, na tutaendelea na Bwana Yesu atatubariki sana.
Inasema ya kwamba nilimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa za Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Mstari wa 4, heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wageukiao uongo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika kichwa ujumbe nimempa kwamba kumuongoja Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaandika, andika kwamba kumuongoja Mungu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tumesikia maneno mahali pale, nina muda mchache sana, na mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa anazungumza maneno haya akijitia nguvu katika Bwana na akitia watu wa Mungu moyo katika safari. Na Biblia inasema mahali tumesoma, na akasema kwamba nimemuongoja Bwana kwa saburi, na akasema kwamba akaniinamia masikio na akasikia sauti yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Najua tuna hali ambaye inaendelea katika taifa letu na kuna mambo ambayo inaendelea katika maisha yetu, lakini asubuhi ya leo nataka kuzungumza kwamba kuhusu kumuongoja Mungu. Kumuongoja Mungu ni katika hali ambayo sio rahisi, katika hali ngumu, katika mapito, katika dhiki kubwa, lakini Bwana anasema asubuhi ya leo muongoje Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Na Daudi akiwa anasema maneno ya nguvu ambayo inatia moyo, yeye anasema nimemuongoja Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa saburi, kwa uvumilivu, hata kama mambo mengumu, hata kama mambo haiendi vizuri, lakini anasema mahali hapa mimi nimemuongoja Bwana kwa saburi. Jina la Yesu libarikiwe. Asubuhi ya leo, kanisa la Bwana mtakatifu mteule, nataka kusema asubuhi ya leo ni mzuri sana tuongoje Bwana katika maisha yetu. Tuko katika safari. Tuko katika safari ambayo tuna mahali tunaenda, tuna mahali tunatarajia kufika, lakini asubuhi ya leo bila uvumilivu kuna vitu ambaye hatutafikia, kuna mahali ambaye hatutafikia kama hatuna uvumilivu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, naweza kuwa kuna mambo ambayo unapitia, naweza kuwa kuna vita ambayo unapitia, naweza kuwa kuna dhiki ambayo unapitia, naweza kuwa kuna mateso ambayo unapitia, lakini asubuhi ya leo nataka nikutie moyo kwamba muongoje Bwana asubuhi ya leo. Jina la Yesu libarikiwe. Daudi yeye alimuongoja Bwana katika hali anapitia, vita alikuwa anapitia Daudi, lakini Yeye alimwongoja Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo haijalishi ni hali gani uko mtu wa Mungu, lakini muongoja Bwana. Naweza kuwa kuna yale ambayo umepitia mpaka unawaza unasema, mpaka hapa siwezi kumwongoja sasa Mungu, wacha nitende haya. Hapana, lakini nataka nikwambie muongoje Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Maana yeye Mungu anakusikiliza na atakusaidia katika hali yako. Mungu anaona hali ambayo unapitia. Bwana anaona ile hali ambayo unapitia ambayo imekuwa ngumu kwako, lakini anasema mimi nimemwongoja Bwana kwa saburi. Jina la Yesu libarikiwe. Ni mambo gani umepitia na ukashindwa kumwongoja Mungu? Ni mambo mangapi umepitia na ukashindwa kumwongoja Bwana? Lakini Mungu anasema asubuhi ya leo,
Wewe ni tumaini, wewe ni msaada, hakuna ajaye kwako ukamtupa nje. Tunajiweka wakfu, naweka kila mmoja mikononi mwako. Tunasema asante kwa wiki nzima, umekuwa mwaminifu, haujatupungukia, umetulinda, umetuepusha na balaa na mikosi. Asubuhi ya leo tuna afya njema, umetufungulia mlango, umetupa riziki ya kila siku. Kuna wengi asubuhi ya leo hawawezi kusema, hawawezi kutembea, wengine wamepatwa na ajali, wengine ni wagonjwa wamelala vitandani, lakini sisi asubuhi ya leo umetupa neema, tena umetubariki, tupe imani mwako. Tunainua mioyo yetu mikononi mwako tukisema asante. Hatuwezi kukulipa, tunasema asante Bwana Yesu. Nainua kundi lidogo mikononi mwako tukinyenyekea. Tusamee kiburi cha uzima, tusamee njia zetu, tusamee mawazo yetu, tusamee mipango yetu kama wanadamu. Tena asubuhi ya leo, wewe kama baba umemtumia mtumishi wako, ametulisha chakula cha kadiri yetu. Tunasema asante, tunasema asante katika jina la Yesu. Watu wako wamekuja imani mwako. Yamkini wengine walikuwa na mawazo tofauti, walikuwa na fikira tofauti, lakini kwa kuwa umesema nasi kupitia neno lako katika jina la Yesu, tayari watu wako wameshabadilisha mitazamo yao katika jina la Yesu. Neno la Mungu limekuja kwetu kwa njia iliyo sahihi, sio ni haja niongeze. Mungu ametulisha, tumtegemee Mungu, tumtazame Mungu. Mungu yeye hashindwi. Mungu alipokuwa anazungumza na wana wa Israeli, yeye alikuwa na sababu ya kuwapitisha watu wake jangwani, na Mungu aliweza kuwa pamoja na wao. Kwa hivyo ikiwa Mungu ataamua kutupitisha jangwani, bila shaka atakuwa pamoja na sisi. Najua jangwani ni pale palipokuwa na zile nyoka. Jangwani ni mahali pa utishi, ni mahali pa ukame. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa mwaminifu. Nguo zao hazikuchakaa wakiwa jangwani miaka 40, wala miguu yao haikuvimba. Jangwani ni mahali pa kiu, lakini Mungu alitoa maji. Wacha niseme neno la ajabu sana, mtu wa Mungu. Mungu anasema tusimjaribu. Mungu anasema tusimjaribu. Yeye Mungu Nyingi ya kuwapitisha watu wake, lakini aliamuru watu wake wapite jangwani kwa sababu alikuwa anajua, na ikiwa aliwahifadhi, aliwashindania, ijapo wengi walikufa jangwani, lakini haikuwa ni mapenzi ya Mungu. Mchana wa leo, mtu wa Mungu, Mungu amekusudia kuwapitisha watu wake. Tusilalamike, tusinung'unike, na yeye atakuwa mwaminifu kwetu. Hata wakati wengine wanakufa, sisi hatutakufa, tutaishi. Mchana wa leo kwa dakika moja mbili, nataka nishike roho ya mauti. Nataka nishike mateka hiyo roho, hiyo sauti ambayo inakwambia kwamba wewe utakufa. Utamwambia shetani, siti katika jina la Yesu. Sitakufa kwa njaa, sitakufa kwa magonjwa, sitakufa kwa vita. Nitaishi nitangaze wema wa Mungu wetu. Kazi yangu haitakufa, watoto wangu hawatakufa. Tangaza uzima katika maisha yako. Tangaza uzima katika kazi ya mikono yako. Tangaza uzima juu ya huduma yako. Tangaza uzima, mtu wa Mungu. Mwambie shetani, hautaua huduma yangu. Hata kama utatumia waabudu ibilisi na wachawi, hawatanipata. Kwa dakika moja mbili tujichovye ndani ya damu ya Yesu. Sema unajichovya ndani ya damu ya Yesu. Jichovye ndani ya damu ya Yesu. Maisha yako chovya ndani ya damu ya Yesu. Kazi ya mikono yako chovya ndani ya damu ya Yesu. Maono yako chovya ndani ya damu ya Yesu. Hata nchi yetu tunaichovya ndani ya damu ya Yesu. Hata kanisa la Kristo wakati huu mgumu inapoenda kuingia jangwani, tunaichovya ndani ya damu ya Yesu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.